Ukisikia tu jina lako na wahi mara moja, muda wetu sio rafiki. Chris Abel Maige kutoka North, naomba uanze kuinuka. Margaret Kehat kutoka Bethlehem. Agnes Alex Cyprian kutoka Bethlehem pia. Lucas John Mbita kutoka Horebu. Samuel Joel Samuel Horebu. Neema Charles Tito Horebu. Leokadia Adrian Lukelebwe kutoka Yerusalemu. Geoffrey Peter kutoka Moria. Doris Raymond kutoka Amani. Martha Rajabu kutoka Good Hope. Bahati Emmanuel kutoka Ufunuo. Rahel Masasi Koba kutoka Yerusalemu. Happiness Julius Shigeli kutoka Yerusalemu. Wina Benjamin Zefania kutoka Imani. Maria Kingalu Shaba kutoka Yerusalemu. Leokadia John Sylvester kutoka Upendo. Victor Emma James kutoka Ushindi. Jennifer Charles kutoka Upendo. Rehema Anthony kutoka Upendo. Boniface Bernard kutoka Elishadai. Labda wezekana upo wewe ni mwanakatekisimu na jina lako sijalisoma, mwalimu amenidokezea, yawezekana wengine mkawa mjaorodheshwa na upo, hebu inuka uje, na wewe pia ni mtu wa muhimu sana. Maana wengine mnaokoka katikati ya wiki lini, lakini pia wewe ni mtu wa muhimu, kaungana na hawa ambao watabatizwa Jumapili. Hebu njoo, na kama ulikuwa hujaandikishwa jina, tafadhali usiondoke bila kuandikishwa jina ili uweze kuingia kwenye orodha. Kama upo simama, wewe ni mtu wa muhimu sana, mbingu zinakutambua. Na kama upo, yawezekana umekuja hujabatizwa na hujaongozwa sala ya toba, hebu inua mkono wako juu katika mliopita mbele, hujabatizwa na hujaongozwa sala ya toba, inua mkono juu kama upo. Barikiwe, ni mtu wa muhimu. Jamani, makofi kwa Yesu. Na kama kuna mwingine, inua mkono wako juu. Alafu nyie naomba msogee mbele kabisa, tokeni mbele ya wenzenu, msimame hapo mbele. Simameni hapo. Mzee wa zamu, naomba uje mara moja waongoze sala ya toba ili kusudi na wao pia tuwe nao katika rekodi wanaokwenda kubatizwa. Naomba mzee wa zamu haraka uje. Kama upo hujaokoka, hujampa maisha yako Yesu, njoo usimame mbele hapa nawe pia. Jamani, makofi kwa Yesu. Naomba mwalimu wa katekisimu mchukue majina yao ili waungane na hawa ndugu katika darasa linaloendelea. Chukua majina yao hapo mbele ambao wanampa maisha yao leo Yesu. Mzee, naomba waongoze kwa sala.
Funika macho yako. Utakuwa ukirudia haya maneno ambayo nitakuwa unayasema. Sema, Bwana Yesu, naja kwako.
Bwana Yesu, naja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nazozikumbuka na zisizozikumbuka.
Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, na ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, naomba unishike mkono kuanzia leo na maisha yangu yote.
Ee Bwana Yesu, naomba unishike mikono kuanzia leo na maisha yangu yote.
Ninaomba na kushukuru nikiamini ni katika jina lako Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba na kushukuru nikiamini ni katika jina lako Yesu. Ee Bwana Mwokozi Yesu Kristo.
Amen.
Kanisa, nyosha mkono wako tuwaombee ndugu hawa. Bwana Yesu, mfalme mwema, Mungu wetu na Baba yetu.
Wewe ni Mungu mwema mwaminifu, matendo yako ni makubwa Bwana.
Baba, tunakuinua, tunakutukuza asubuhi ya leo kwa neema yako na upendo wako ulio mkuu sana.
Saa njema ya leo, saa inayokubalika, saa ya ahadi, mbingu zikishughulika kwa kazi njema nzuri namna hii.
Watoto wako hawa Bwana wamekuja mbele zako, mfalme wa pekee. Naomba walinde, watunze Bwana mpaka siku ya ubatizo watakapokwenda kubatizwa katika maji mengi, wakauone mkono wako Yesu ukiwatetea na kuwapigania Bwana.
Wewe ni mwema mwaminifu, kwa sababu ulisema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe amini apate kuokoka. Wana wako Mungu, tunahitaji siku ya Jumapili, siku ya utakaso, wanaposafishwa kwa maji yako ya Yordani.
Neema na baraka zako nyingi zikawaongoze Yesu.
Bwana uonekane, uweza na nguvu vikawafunike.
Amani ya Kristo kapate kutawala ndani mwao.
Roho Mtakatifu mlezi mkuu wa roho zetu akawafunike na kuwajaa, vikawe vyombo vifaavyo kwa ajili ya kazi yako Mungu wetu.
Uwalinde Yesu, uwatetee Bwana, uwawezeshe mfalme pekee.
Na Bwana, wewe unaweza, wewe unatosha, wewe unatenda matendo yako makubwa.
Tunawakabidhi mikononi mwako, ni katika jina lako takatifu Yesu, amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mengi sana. Mnaweza kuinuka. Basi niwaombe mnapo sasa hivi mtokee mlango wa watumishi, mwelekee hapo nje kidogo, kuna maelekezo mwende wapatie mwalimu wa katekisimu. Naomba mfuate mwalimu mlango wa watumishi, mpitie hapo. Jamani, makofi kwa ajili yao.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Kama unawafurahia ongeza makofi kwa Yesu. Kabisa ni kanisa kubwa, ni tawi kubwa kabisa ambalo tunakwenda kubatiza. Sifa na utukufu kwa Yesu wetu. Amina. Kama unafurahia mpe Yesu makofi mengi. Amen, amen, amen. Kabisa tunafurahia ndio tuwabatiza Jumapili katika mwezi huu wa Injili na Umisheni kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.